Mnyama Simba ameshusha chuma kingine, Alassane Kante, mara baada ya kutoka South Africa, sasa ameshusha chuma kingine. Mwamba, kwa hiyo ndugu yangu,
Bwana kwema kabisa.
uko vizuri?
Ah, mimi niko unaachaje kuwa vizuri kwa hali hii inayoendelea?
Wana Simba mnatamba tu.
Lazima tutambe, yani kila kitu chetu msimu huu ni bora. Kila kitu chetu msimu huu ni bora, mikataba ni bora, jezi zetu ni bora, wachezaji wetu ni bora, yani uongozi wetu umetulia nao ni bora. Kila kitu chetu kiko bora msimu huu.
Bwana, wanaweza akasema kwamba piga ni kupige, huku anatambulishwa mtu, huku anaongezewa mtu mkataba.
Huku katambulishwa nani? Andambwile.
Kaongezewa Andambwile bwana, ameongeza mkataba bwana.
Kazi ipo. Wataisoma namba msimu huu.
Wataisoma namba.
Wataisoma namba.
Bwana, najua huyu ni mtu wa football GB 64. Alassane Kante ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuwa na impact gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Huyu kwanza ni kijana mdogo, sawa eh? Ni aina ya wachezaji ambao Simba tunawahitaji katika kutengeneza kikosi chetu kilichokuwa imara ambacho tutakitumia, sawa eh, katika kuipambania nini? Katika kuipambania klabu ya nini? Klabu ya Simba. Sio, umeelewa eh? Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 20, amezaliwa 2000 huyu mtoto. Tarehe 20 Desemba, sawa eh, ndio amezaliwa huyu dogo. 20 2000, ni mwaka 2000 ndio amezaliwa huyu. Tarehe 20 Desemba mwaka 2000 ndio amezaliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 24. Unapotimia mwezi fulani hapo mbele tutajwa anaweza wakaloga. Umeelewa bwana, ndio anatimiza miaka 20 na ngapi? 25, lakini mpaka sasa hivi chuma kina miaka 20 hichi. Kwa hiyo amezaliwa katika jiji moja linaitwa Gaucho. Sawa, ndani ya nini? Ndani ya Senegal, Dakar. Ndani ya Senegal ndio huyu mtoto amezaliwa.
Senegal hawajawahi kukosea bwana Senegal.
Senegal hawajawahi kukosea. Kwanza hakuna mtu anaitwa Kante kule akashindwa kucheza mpira. Si umeelewa?
Wanasema?
Hamna mtu anaitwa Kante akashindwa kucheza mpira. Ndio hapo unapata utofauti wa Kante na Conte. Mchezaji sasa tuliokuwa tunamhitaji sisi ndio huyu. Huyu anaitwa Kante, sio Musa Bala Conte.
Sio Musa Bala Conte.
Kwa hiyo walikosea wao, wakatoa A wakaeka wakatoa E wakaeka nini? Wakaeka O. Umeelewa? Sisi hatujamhitaji Bala Conte, sisi tumemhitaji Kante. Sawa eh?
Hilo ndio lilikuwa chaguo lenu.
Alassane Kante. Hichi ndio chuma cha Simba. Hii ni box to box midfield. Yaani ana uwezo wa kuwa na effect katika box zote mbili. Attacking box na defensing box. Hata holding vile vile yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 8. Kwa hiyo huyu anaenda kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Sawa, ukiangalia maumbile ana mita 1.84, yani ni sawa sawa na futi 6 na point kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo umri yani urefu wake hautofautiana sana na Fabrice Ngoma. Ni mzuri kwenye header, ni mzuri wa chini. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo kwenye kuzuia, wakati Simba tunashambuliwa kwa mipira ya nini? Ya mipira iliyokufa, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kwenda kusaidia katika nini? Kuokoa kwa kutumia vichwa, na vile vile hata kwenye kona wakati tunaenda kushambulia kwenye attacking zone ana uwezo wa kufunga magoli ya vichwa.
Nimesema maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, mashabiki walipaza sauti zao, wengine wakalalamika kweli kweli, lakini tunaona viongozi wametulia, wanashusha vyuma. Hii inatoa ujumbe gani kwa wale ambao walikuwa wanalalamika?
Na hichi ndio nilichokuwa napigania kelele mimi siku zote kwamba jamani, msimu umeisha, tunachotakiwa tukosoe, sio kupiga kelele kiongozi fulani aondoke, kiongozi fulani aondoke. Tuupe utulivu uongozi ili utufanyie sajili zilizokuwa nini, zilizokuwa bora. Haya ndo matunda yake sasa hivi, na kweli watu wamefanya nini? Uongozi umepata utulivu na unafanya mambo yake, ingawa bado kuna watoto wadogo wanaotafuta umaarufu kwa nguvu, bado wanaendelea kupiga piga kelele, lakini ni bifu zao. Sisi tunachoangalia swala la usajili uliokuwa bora ili tuweze kupata kikosi kilichokuwa nini, kilichokuwa bora. Na uongozi wetu sasa hivi pamoja na bosi umempa mamlaka mwalimu, na ndio usajili wa kwanza ambao Simba umempa mamlaka mwalimu. Yaani tunafanya usajili kutokana na nini? Na ripoti ya mwalimu. Yaani mahitaji ya mwalimu ndio yanayofanyiwa kazi, na yeye ndio anaopoint wachezaji kwamba anamhitaji mchezaji wa aina hii, anapatikana sehemu fulani, jina lake fulani, watu wanaenda wanamfuatilia, wanamaliza show. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Huu usajili uko chini ya nani? Chini ya mwenyekiti wetu mwandamizi. Sawa eh? Katika nini? Wakati Simba inaingia katika nini? Katika transformation. Sawa eh? Abdalla try again ndio anayefanya haya mambo, na kina Said Tuli Juma hivyo ndio vinafanya hii kazi.
Tulimsikia semaji la Kafa Midela anasema babake Mpanzu. Ukitaka kupata habari za Mpanzu basi mfuate Try Again.
Na mimi niliongea naye try again.
Ilivyoanza tetesi tetesi zile, kwa sababu najua yeye ndo alomsajili. Kwa hiyo zilivyoanza tetesi na hawa jamaa wanapiga piga kelele, mimi nilimpigia simu Try Again akanambia GB, usiwe na wasiwasi, tamba na Mpanzu. Na ndio maana niliwaahidi wana Yanga chochote nifanyeni kama Mpanzu atakuja nini? Atakuja Yanga. Sasa yule aloahidi milioni 10, sasa sijui ataenda kuitolea wapi. Huyu ndo babake Mpanzu, yeye ndo aloenda kumchukua Mpanzu na amesafiri takriban nchi 5 katika kumfuatilia Mpanzu. Alianza kwenda Kongo, anafika Kongo anaambiwa bwana chuma kimepaa kimeenda Uturuki. Anafika Uturuki anaambiwa kaenda Belgium. Anafika Belgium anaambiwa chuma tena kimerudi wapi? Kimerudi Denmark. Anakwenda Denmark chuma kimekwenda wapi? Kimerudi Kongo. Anarudi Kongo anakutana naye, anamaliza biashara, anarudi na Mpanzu hapa. Kwa hiyo mimi ndio maana alivyokuwa anapiga piga kelele, mimi si mmoja tu. Bwana mzee Try, Sasa haujawahi kunifelisha. Inakuwaje kuhusu Mpanzu? Anaambia jibi, kula ushibe, kula nenepa. Mpanzu ni mali yetu, misimu miwili mbele.
Kwa hiyo uhakika asilimia 100 Mpanzu
Asilimia tayari, kwani hujamuona jana? Chuma kiko Misri sasa hivi.
kaenda Misri mwanangu.
Chuma kimeenda Misri.
Bwana, usajili wa jana GB 64, wengi wanasema Rushine De Reuck ni kama anapata majeraha sana, ni mchezaji ambaye anakuwa na majeraha sana. Hili aliwatishi nyinyi wana Simba?
Ni maneno ya Tanzania. Unajua kila watu wa mara nyingi wanaoneana choyo. Hichi ni choyo. Umeelewa? Na sisi tuliwaambia. Yaani ukitaka kuwa klabu kubwa, nenda kachukua wachezaji na kakompiti na timu kubwa. Sawa, kama Mamelodi Sundowns, sisi tumeingia pale tushachukua. Na sio wa kwanza, tulishamchukua Luis Miquissone. Wakasema hivyo hivyo, huyo injury sijui nini, lakini mwisho wa siku Jose Luis Miquissone akaja akaipa Simba kitu. Umeelewa bwana, kwa ubora mkubwa, kacheza vizuri msimu mmoja na nusu, hatimaye tukamuuza, tukaingiza hela nyingi katika kikosi cha National Al Ahly. Kwa hiyo hata huyu anapiga sana kelele, wataongea sana. Sawa. Mchezaji yule amepimwa vipimo vyote. Sawa, hayo majeruhi na maana madaktari hawakuyaona. Kwa hiyo wangoje, wasubirie, wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Kwa hiyo hao propaganda zao tuachane nao. Kwanza walianza wao mchezaji wa mkopo, sawa. Umeelewa bwana? Sasa si bora uende ukakope klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns kuliko kwenda kukopa Singida United. Hapo wachezaji wenye hadi Israel Mwenda unaenda unamkopa. Yaani unamkopa Israel Mwenda signing fee yenyewe milioni 25.
Wanasema
Hapo unaenda unakopa. Hii ni hatari kibabage. Signing fee milioni 15 unaenda unamkopa. Sasa si bora anaenda kukopa Mamelodi Sundowns, mchezaji analipwa milioni 45 mshahara mpaka 50 kuliko kwenda kumkopa mchezaji ambaye mshahara milioni 3.
Wanasema GB 64 mchezaji aliye bora hawezi akatolewa kwa mkopo GB.
Hapana, unajua Mamelodi msimu huu wale walikuwa wanaenda kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu, si ndio eh? Kwa hiyo walifanya sajili zingine zilizokuwa bora kwenda kucompete na kina Man City, kwenda kucompete na kina Chelsea, kina PSG, kina Bayern Munich, kina Real Madrid. Kwa hiyo lazima wapate wachezaji ambao wanaendana na kasi ya nini? Ya timu za Ulaya. Na ndio maana huyu akamweka nini? Wakamweka pending. Si umeelewa eh? Kwa hiyo akafanya mabadiliko ya kikosi chao, na sio huyu, walikuwa wengi mpaka kina nani Thapelo Maseko, ukija hata huyu nani Neo, umeelewa eh? Neo Maema naye vile vile, ingawa alikuwepo kwenye kikosi kule lakini hakutumika sana, lakini yote kwa sababu walikuwa wameboresha nini kikosi chao. Kwa wamefanya sajili zingine zilizokuwa bora, lakini sisi tunachokiangalia mchezaji ana uwezo kiasi gani na atakuja kusaidia vipi. Uhitaji wa mwalimu, alikuwa anahitaji defender wa aina gani, defender mwenye futi ngapi? Mchezaji ana futi 6, umri miaka 29. Miaka 29 kwa sentafu bado ni umri mdogo. Kuna chuma kimoja kilikuwa Chelsea, kilitoka PSG kikaenda Chelsea. Unamkumbuka? Mbrazili yule unamkumbuka? Ana miaka mingapi? Au Koulibaly sasa hivi ana miaka mingapi? Si umeelewa? Kina Virgil van Dijk ana miaka mingapi? Miaka 29 30 ndio umri ambao tayari ameshakuwa mature. Kwa hiyo sisi tunachukua wachezaji ambao wako mature. Si umeelewa eh? Tayari wameshapevuka na wana experience kubwa. Kwa sababu yule amecheza Mamelodi misimu minne na yote amecheza klabu bingwa kwa mafanikio, kwa sababu Mamelodi hajawahi kuishia robo finali. Zote anaishia nusu finali. Amecheza timu ya taifa ya nini? Ya South Africa, hata kwenye AFCON alikuwepo na alikuwa anakiwesha. Sasa sisi hatuangalii mchezaji kaja kwa mkopo, mchezaji kaja bure, mchezaji kaja nini. Tunachoangalia ataenda kuisaidia nini Simba Sports Club. Na chochote kinachoingia ndani ya Simba, huwa kikishavaa joo la Simba, unaweza ukashangaa tukakutana nao Mamelodi wakakaa hapo sentafu ndo yule.
GB 64, msimu uliopita mlikuwa mnasajili vijana na Tamba kweli kweli kwamba nyinyi mnasajili vijana. Huyu Rushine ni kama ana miaka 29. Hamuoni kama umri umekwenda sana jibi? Au tunaangalia uzoefu hapo?
Kwa beki tunaangalia uzoefu. Kwa beki tunaangalia nini? Uzoefu. Yaani angalia namba 9 na namba 9 na center ni wachezaji, na namba 10 ni wachezaji ambao wanatakiwa wawe na age enough, wawe washa experience vitu vingi. Namba 4 anaweza akawa na umri mdogo akawa anatumwa. Center lazima awe na umri mkubwa ili namba 4 akiwa na umri mdogo aweze kumtuma na akatumika. Hivi leo mfano una namba 4 miaka 30, alafu center ana miaka 24. Wewe unavyofikiri kuna kutumana hapo? Sijui umeelewa, inakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima upate wachezaji wenye experience, kwa sababu what we check now, tunaangalia jinsi gani tunaweza kwenda kulitafuta nini kombe la klabu bingwa msimu huu. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji wenye experience enough, na ndio maana umeona hata kwenye finali kama Kagoma angekuwa na experience yale mashindano asingeweza kusababisha nini ile kadi. Kwa hiyo ndio maana tunaleta wachezaji wenye experience wakutane na wachezaji ambao hawana experience ili utengeneze kikosi kilichokuwa bora.
Bila shaka ulimfuatilia huyu Alassane Kante. Takwimu zake GB 64 vipi? Zinafaa kuwepo ndani ya klabu ya
Takwimu zake ameingia pale 22 saa CA Bizantini ameingia pale 22 mpaka 25 ndo anatoka tu ndani ya ligi ya Tunisia, ligi namba 2 barani Afrika. Amecheza mechi 24, amefunga goli 1 na ana assist 6. Si umeelewa? Ana yellow card 6, ana red card. Hii ndo namba 6 au namba 8 tulikuwa tunaitaka. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi atakuja kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za nini? Za wachezaji. Wamekuja wachezaji hapa wakiwa wadogo. Hivi CV ya sasa hivi ya Joshua Mutale unaigusa? Unaigusa. Sio kama alivyokuwa Power Dynamo. Ina maana tayari Joshua Mutale ni mwana finali wa kombe la nini? Kombe la CAF. Si umeelewa? Kombe la shirikisho. Na tayari vile vile katika CV yake ameshakuwa man of the match katika finali. Si umeelewa? Jean Charles Ahoua ametoka Abidjan. Umeelewa bwana? Akiwa hana nini? Hana CV aina yoyote kimataifa. Lakini sasa hivi ukimgusa ni mwana finali wa Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji, Lege Master. Ametoka nini? Mbeya City. Sasa hivi ukimgusa ana robo finali 3 za klabu bingwa 2, shirikisho finali na shirikisho tena robo finali. Si umeelewa? Tayari na maana ameshatengenezwa CV na Simba Sports Club na robo finali moja ya African Football League. Kwa Simba ni timu ambayo inatengeneza CV. Aishi Manula alitoka Azam, alikuwa nani hata makundi hajawahi kucheza. Amekuja Simba sasa hivi ana robo finali 6 na finali 1. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatengeneza nini? CV za wachezaji, viongozi pamoja na kocha. Fadlu Davids mwalimu wetu amekuja hapa tayari hajawahi kuwa head coach. Kwa mara ya kwanza anakuwa head coach akiwa ndani ya Simba. Na hajawahi kucheza nini? Kucheza finali akiwa kama head coach. Sasa hivi tayari ameshakuwa nini? Kwenye CV yake ameshacheza finali katika kombe la nini? Kombe la CAF. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba ni timu inayotengeneza CV. Huyu Diruk, yani nina uhakika kabisa Mamelodi Sundowns watajuta kwa nini wamewapa Simba.
Katika usajili huu unawapa viongozi vipi?
Na kukumbusha Jose Luis Miquissone, huyu huyu Pitso Mosimane, wakati Luis Miquissone anasajiliwa Mamelodi, si alimkataa akasema umri wake bado mchanga, weight yake ndogo, akampeleka kwa mkopo Ulisongo, akamwambia aende akaongeze nini? Akaongeze ujuzi, si ndio? Lakini mwisho wa siku akaletwa Simba, akauziwa Simba na Mamelodi Sundowns. Yeye alimkataa. Alafu alichomfanya akiwa na National Rally na Jose Luis Miquissone alimwambia kabisa, ulinikataa, sasa nitakuonyesha mimi ni mchezaji wa aina gani. Si ndio kasababisha mwalimu afukuzwe pale ndani ya National Rally. Kwa hiyo hata huyu wamemleta huku, lakini watajuta kwa nini wamemleta Simba. Simba ni timu ambayo inakuza CV za nini? Za wachezaji. Hatutumii gharama kubwa, kikosi chetu ni gharama ndogo, lakini kina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na ndio maana tuko ndani ya 5 top 10 ya CAF. Yaani miongoni mwa timu 5 bora Simba tumo. Na Simba ni miongoni mwa timu ambazo kikosi chake kina gharama ndogo kuliko timu yoyote katika zile timu 10 bora za CAF. Lakini uwezo wake ni mkubwa, ina uwezo wa kupambana na timu ya aina yoyote kwa sababu we have already make a standard to play with any team within Africa.
Yeah. GB 68, tuanzie hapa. Usajili wa Rushine unaupa asilimia ngapi kwamba viongozi wamepiga dili hapa
Mimi nawapa asilimia 95, 5 ameibakishiwa mwenyewe katika upambanaji, katika kuipambania nini club.
Ni chaguo sahihi kabisa.
Lakini kiusajili ni chaguo sahihi ndani ya Simba kwa sababu sifa za center back. Hebu angalia huyu mchezaji miaka 29. Si umeelewa eh? Miaka 20 Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 8. Si umeelewa? 1990 na ngapi? Na 6. Ametoka kwenye academy. Kwanza amekulia kwenye academy. Wachezaji wetu wote sasa hivi wamekulia kwenye nini? Kwenye academy. Academy yake ya kwanza kumpa mafunzo ya kimpira ni ASD Academy ambayo inapatikana nini? Katika jiji la Cape Town. Anatoka pale anaungana na timu ya Erenit. Anatoka pale anakutana anaungana na Maritzburg. Maritzburg anatoka Mamelodi, wanamuona wanamchukua. Si umeelewa? 21 mpaka 25 yuko ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekulia kwenye mifumo ya mpira. Ndio wachezaji tunaochukua. Hakuna mchezaji wa Simba anayesajiliwa ambaye hajapita kwenye academy. Hata huyu Kante na vile vile ametoka kwenye academy moja kwa moja anacheza ndani ya Dakar Senegal, anaenda wapi? Ananunuliwa na CA Bizertin ya Tunisia. Kwa hiyo ni wachezaji wote waliokulia nini kwenye academy. Kwa hiyo akili nyingi, sawa eh? Uwezo mkubwa, physique yao iko vizuri, hata skills zao bado ziko juu kwa sababu ya nini? Wana uzoefu mkubwa kutoka katika nini? Kutoka katika vilabu walivyofanya nini, walivyochezea.
Christian, tukirudi upande wa pili, mmetambulisha jezi ya pre-season. Bila shaka umeiona mwamba. Unaizungumziaje jezi ya mnyama sasa?
Wameforce tutambulishe, si hatukutambulisha jezi, si tumetambulisha mchezaji. Yaani wanapata tabu. Yaani sasa hivi wana tabu. Umeelewa? Sisi tulitambulisha mchezaji. Wakaanza wao, jezi yenu sijui nini. Ndio akawekewa jezi zile pap hizo hapo.
Hizo hapo.
Utambulisho wa jezi bado.
Kumbe nyinyi hamkutaka kutambulisha jezi.
Zile ni jezi za pre-season. Yaani zile jezi ulizoziona zile za pre-season. Sasa jezi yenyewe ipoje?
Baada ya Rushine kuonekana na jezi, maneno yakawa mengi.
Maneno yakawa mengi, wakatolewa.
Kaona sasa.
Wakatolewa uzi wa blue, wakatolewa mweupe, wakatolewa mwekundu. Haya vyuma hivyo hapo. Alafu chini ikaandikwa hizi ni jezi za pre-season match.
Sio jezi kamili.
Sio jezi rasmi, ni jezi za pre-season match. Yaani home and away. Wakija hapa kucheza mechi ya pre-season watavaa nyekundu. Wakiwa away watavaa nyeupe. Alafu ile third kit ile ya blue. Jamaa ndio maana sheria ngoja ana haki ya kukimbia. Kakimbia. Unafanya mchezo na Jayrutty.
Na alikimbia mziki huu.
Kakimbia alipoona chuma kimeingia, Jayrutty ameingia pale, kamfuatilia Jayrutty profile yake, ona mwamba sio mtu wa kawaida. Je, nani yule kona? Amekula kona Sheria Ngoi. Manake aliwaambia jamani, hizi jezi tunazotengeneza mnazowatambia Simba. Sasa hapa tubadilishe mfumo. Gharama jamani zitakuwa hizi. Yanga amegoma kutoa gharama. Basi jamaa akamwambia tuvunje mkataba, vunja mkataba, mshikaji kasepa. Lakini kamkimbia Jayrutty.
Hivi mara kwanza unaiona ulidhani kwamba ni jezi ya pre-season?
Mimi nilijua jezi labda za Arsenal au za Bayern Munich au yani sijui jezi za yani za timu gani sijui. Kumbe ni jezi za Simba bwana.
Afu ni pre-season.
Mimi nilijua labda yule nani Lucien De Rock au Rock. Nilijua ile jezi labda kaja nayo kutoka South Africa ya kwake, kumbe ya Simba. Kumbe ni ya Simba. Mimi sikujua. Lakini mwamba nikampigia simu, bwana Jayrutty, hii jezi ya kwetu au huyu bwana amekuja, mbona mnamtambulisha na jezi? Anambia wewe, angalia beti wewe, si ndio mdhamini wenu huyo. Hiyo si umeona Jayrutty, hiyo jezi ni ya kwetu. Tena hiyo ni ya pre-season, vyuma vyenyewe bado, yani viko kwenye profile vimehifadhiwa, utambulisho wa jezi bado. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga wasionzoromoke, wasiongee mengi, jezi bado. Mago washaanza kusifia jezi zao msimu huu. Wanakuambia oh, jezi kwani zinacheza? Tukutane kwenye dabi. Yaani sasa hivi neno lao limebakia kwenye dabi na uhakika yanaenda kuisha. Yaani kichaka kilichobakia ni dabi. Kilikuwa kichaka finali kimeisha, kichaka kilikuwa wanatushinda jezi. Sasa hivi wanakuambia jezi hazichezi, kwani tunashindania jezi?
Na hiki GB 68 kutambulisha mchezaji akiwa.